Nataka nizungumzie swala zima la kampeni na uchaguzi ambao uko mbele yetu. Jeshi la polisi tunamshikilia mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Timotheo Gideon Mgonja au kwa jina lingine Mpare. Huyu ana miaka 30, ni mkazi wa Uyole. Huyu amepanga njama za kuvuruga kampeni za uchaguzi kwa kuwadhuru baadhi ya wanasiasa au wagombea. Mipango yake ambayo tumeweza kuiwahi mapema. Lakini anashawishi makundi ya vijana wasioitakia mema nchi yetu kujiingiza katika vurugu. Kitendo kama hicho tunasema serikali haitavumilia, na nataka meseji mwapelekee na vijana wengine kwamba tuko macho sana. Kile wanachokipanga kule mtaani kabla ya kufanyika, sisi taarifa tunakuwa nazo in advance. Mtu yote mwenye tatizo ambaye labda hakuridhika na mambo yoyote yanayotokea katika mtaa wake yanayohusiana na mchakato wa uchaguzi, basi kuna nafasi ya kukata rufaa, afanye akate rufaa. Lakini wale wa kujichukulia sheria mkononi, sisi tutahakikisha kwamba tunawakamata na kuwatia nguvuni. Jeshi la polisi linamshikilia mtu mmoja. Jeshi la polisi linamshikilia mtu mmoja anaitwa Method Kanyamagoa. Huyu ana miaka 25 kwa kosa la mauaji ya mke wake. Tukio hili lilitokea tarehe 4 mwezi wa 8 majira ya saa 4:30 asubuhi huko katika kijiji cha Kaganga kilichoko kata ya Mawindi wilaya ya Mbarali, ambapo Neema Mapunda mwenye miaka 25 aliuawa kwa kushambuliwa na kunyongwa shingo na mume wake kwa makusudi bila sababu yoyote. Lakini tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu, ambayo ilikuwa ni jana saa 6 mchana, kwenye mtaa wa kwa Mama John kata ya Ilomba, tulifanikiwa kumtia mbaroni mume wake na anakiri kuhusika kumnyonga mke wake kwa wivu wa mapenzi.